Na mtazamaji, ni kweli kwamba siasa zinazoendelea kwa sasa zimekuwa mada kuu ya ajenda kufuatia hatua ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuongoza timu yake kuzindua tovuti ya mitandao kwa ajili ya kukusanya saini ambazo zitaweza kukabidhiana na serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni kinyume na jinsi ambavyo aliweza kuongoza maandamano hapo mbeleni. Mtazamaji, leo hii sasisho la hivi punde limeweza kuzungumzia kuhusiana na uamuzi ambao timu mbili za mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea Bomas of Kenya kati ya Kalonzo na Kimani Ichungwa, ni kipi ambacho ataweza kukifanya pamoja na wataalam kutoka nchi za kigeni wiki ijayo kwa ajili ya kushauri serikali kuhusu ni nini cha kufanya sahihi kwa kupunguza gharama kubwa ya maisha inayoendelea kushuhudiwa nchini Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kulingana na habari ambazo ziliweza kuchapishwa na runinga ya Citizen TV kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa Twitter, waliweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Kimani Ichungwa pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika ratiba ya mazungumzo ya pande mbili atakaokuwa ikiendelea wiki ijayo, wameweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba wataweza kushirikisha wageni kutoka nchi za kigeni kwa ajili ya kushauriana na Mheshimiwa Rais William Ruto kwa njia moja ama nyingine kupunguza gharama kubwa ya maisha inayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya, ambayo imeweza kutokea kuumiza idadi kubwa ya wananchi wa Kenya, hasa ikilinganishwa nchi inayotawaliwa na sheria na demokrasia, jambo ambalo sio muhimu kamwe. Ila imeweza kubainika kwamba ni lazima uongozi wa serikali Kenya Kwanza uweze kuendelea kutimiza walichoweza kuahidi kabla ya Mheshimiwa Rais William Ruto kufanikisha kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na mazungumzo haya pande mbili, kulingana na jinsi ambavyo ameweza kueleza kushirikisha nchi za kigeni kwa ajili ya kumshauri Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kupunguza gharama kubwa ya maisha? Je, hii ni jambo sahihi?